Nami nawasalimia katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi Amos Makalla, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ndugu naibu kamishna wa kodi za ndani Bwana Swalehe Byarugaba, ndugu mkurugenzi wa huduma za elimu ya walipa kodi Bwana Richard Kayombo, ndugu mameneja wa mikoa ya Dar es Salaam waliopo hapa Dar es Salaam, ndugu viongozi wa halmashauri zote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ndugu viongozi wa mamlaka ya mapato, ndugu wafanyabiashara, ndugu wanahabari, mabibi na mabwana. Nasimama hapa kwa niaba ya kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania ambaye alitamani sana kufika lakini ikatokea dharura. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, awali ya yote nashukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake kwetu na kutuwezesha kushiriki katika shughuli yetu leo. Siku ya leo ninao furaha kubwa kwani tumeanza kutekeleza maelekezo ya jemedari wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan alipotutaka mamlaka ya mapato kupanua wigo wa wafanyabiashara na kuongeza makusanyo ya kodi. Kwa kutekeleza agizo hilo, leo tunazindua kampeni ambayo itahusu kusajili wafanyabiashara wapya kote nchini. Kwa kuanzia na zoezi hili litaanza mkoa wa Dar es Salaam kwa mwezi mzima huu wa 8, ukihusisha wilaya na kata vitongoji vyote vya mkoa huu wa Dar es Salaam. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, zoezi hili linaendeshwa tukiwa tumegawanyika katika timu 12 na vituo mbalimbali, hiki ikiwa ni kituo kimojawapo. Vipo ambavyo vitakuwa vinahamahama kutoka sehemu moja kwenda nyingine kulingana na mahitaji ya uandikishaji. Katika vikundi hivi tumeambatana na maofisa wa biashara ambao watakuwa na kazi ya kutoa leseni za biashara kwa wafanyabiashara ambao hawana leseni. Pia zoezi hili itawahusisha watendaji wa kata ambao jukumu lao kuu itakuwa ni kusaidia wafanyabiashara katika maeneo yao. Katika zoezi hili, mgeni rasmi, tutakuwa tukitoa namba za utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN, pamoja na tax clearances za biashara kwa wafanyabiashara wapya, na kwa mfanyabiashara mwenye kitambulisho cha NIDA apatiwa TIN bila kulazimika kuchukuliwa picha wala alama za vidole, ila asiye na NIDA atalazimika kupigwa picha na kuchukuliwa alama za vidole ili kumwezesha kupata TIN yake papo kwa papo. Lengo lingine hapa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kuhakikisha kuwa wale wote wanaofanya biashara wanasajiliwa na kwa kuwa ni matakwa ya kisheria, na kuweka mpango huu tunawasaidia wafanyabiashara kujua wajibu wao kisheria ili wasivunje sheria, na pia kuwapa elimu juu ya kodi ili waweze kuwa walipa kodi wazuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekubaliana kuwa ili zoezi lifanikiwe, tunayemsajili leo tutaanza leo kwenda mbele na sio kukadiria miaka ya nyuma ambayo alifanya biashara bila usajili, kwa kuwa ya kale yamepita na tugange yajayo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais, pia tupo hapa kutathmini mchango wa wafanyabiashara ambao wamekwisha sajiliwa na wanalipa kodi. Nipende kusema kuwa kutokana na ulipaji wa kodi wa wafanyabiashara hawa imekuwa ni chachu kuu ya maendeleo ya taifa letu. Napenda kusema kuwa na kwa dhati kuwa TRA na serikali kwa ujumla inatambua michango huo na kuithamini sana. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama mamlaka, naomba nichukue nafasi hii kuwapa pole wafanyabiashara ambao kwa namna moja au nyingine wamekumbana na utendaji wetu usioridhisha kama mamlaka ya mapato, hasa katika kipindi cha nyuma ambapo palitokea na sintofahamu kati ya baadhi ya wafanyabiashara na baadhi ya maafisa wetu wakiwa katika kutimiza majukumu yao ya umma. Naomba niwahakikishie kuwa TRA ya sasa imebadilika na tunafanya bidii kufanya maboresho na mabadiliko ya mfumo, taratibu na hata viongozi wanaosimamia kazi zetu.
Wote tunafahamu serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan inasisitiza na kuamini kuwa maendeleo ya nchi yetu yanaletwa na sisi wenyewe kwa kulipa kodi kwa hiari. Pia najua mnafahamu kwamba kwa sasa nchi yetu imeweka kipaumbele katika kuhakikisha kuwa mapato ya serikali yanakusanywa kwa ufanisi mkubwa. TRA imepewa jukumu la kukusanya mapato haya ili nchi yetu ianze kujitegemea kiuchumi, hasa kwa kutegemea mapato ya ndani ya nchi. Kwa kuzingatia hayo na umuhimu wake, napenda kukukumbusha wajibu wetu kama wafanyabiashara na wananchi kuhakikisha umesajili na kuandikishwa kama mlipa kodi kwa pamoja ili tuweze kujenga taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu wafanyabiashara, wakati nikimaliza, naomba nichukue nafasi hii kuhimiza wafanyabiashara masuala kadhaa ya msingi ambayo yatatusaidia sisi sote. La kwanza, tuzingatie utunzaji wa kumbukumbu. Utunzaji wa kumbukumbu ni suala muhimu sana katika ukadiriaji wa ukusanyaji wa kodi. Hivyo ni muhimu wafanyabiashara wote tuiwe tunatunza kumbukumbu ili kuwezesha maofisa wetu kukadiria kodi stahiki. Serikali haitaki kabisa kukusanya kodi zisizokuwa na msingi. La pili, nasisitiza kwenye matumizi sahihi ya mashine za elektroniki, yani EFD. Sambamba na utunzaji wa kumbukumbu, zingatieni matumizi sahihi ya mashine za kielektroniki, yani EFD. Mashine hizi zina faida nyingi, mojawapo ni uwezo wa mnunuzi kuthibitisha manunuzi yaliyofanywa kwa kutumia simu ya mkono, kwa kutumia QR reader. Pia TRA imeboresha mfumo ambao mfumo wa EFD unaweza pia kuunganishwa na mfumo wa uhasibu wa walipa kodi, yani virtual EFD, bila kumlazimu mteja kununua mashine. TRA inazidi kuwakumbusha wafanyabiashara wote kuhakikisha wanatumia mashine hizo kwa usahihi na kutoa risiti kwa kila mauzo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwongozo wa utendaji kazi na mkataba wa huduma. Sisi kama watumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania tunaongozwa na misingi mitatu ya utendaji, nayo ni uadilifu, uweledi na uwajibikaji, yani integrity, professionalism na accountability. Kiwango cha huduma zetu kwa wateja kinaongozwa na mkataba wetu wa huduma kwa wateja, yani Taxpayer Charter. Na washauri wote kupata muda na kupitia mkataba huu ili kujua haki na wajibu kama mlipa kodi na raia mwema wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na ndugu wafanyabiashara, napenda kumalizia kwa kuweka msisitizo juu ya uwazi na ushirikiano kati yetu kama wadau wa kodi. Wote tunajua rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan anayo njozi ya kuiona nchi yetu ina mazingira rafiki ya kibiashara na uwekezaji. Wajibu wetu sisi pamoja na wewe ni kuhakikisha njozi hiyo ya Mheshimiwa Rais inatimia. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukiwa kama mwakilishi wa wakuu wa mikoa wote nchini na ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, na pia ukiwa na jukumu la kusimamia mapato ya serikali katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, naomba sasa nikukaribishe rasmi ili uweze kuzindua kampeni hii rasmi. Karibu sana Mkuu wa Mkoa.